Hichi ambacho nimekitambulisha hapa, umuhimu wa Watanzania kujifunza kutokana na madhara ya vurugu za uchaguzi mkuu mwaka 2025. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Habari ya utokako?
Kwema kabisa, nashukuru Mungu kumekucha vizuri.
Hichi nilichokitambulisha hapa, tuanze na mtazamo wa kawaida kabisa. Unadhani umuhimu wa Watanzania kujifunza kutokana na madhara ya yale yaliyotokea baada ya uchaguzi mkuu upo wapi?
Labda nitaongea kwa kama ni kwa methali au nahau. Unajua wanasema ukianguka na ukaangukia pua na damu ikatoka, lazima kweli uangalie pua yako hiyo na damu na nini ni muhimu sana, lakini muhimu zaidi vile vile uangalie ulijikwaa wapi. Kwa sababu ulipojikwaa anaweza kupita mwanao, anaweza kupita ndugu mwingine tena ukatokea madhara, au we mwenyewe tena ukarudi mara pili ukajikwaa.
Ndio kuna shida.
Kwa hiyo tujifunze kwa namna mbili. Kwanza kujua kwamba si jambo zuri, ni jambo la aibu. Kuna watu wameathirika, kuna watu wamekufa, kumetokea madhara makubwa sana ambayo hayo si mazuri, na walioyaona sidhani kama kuna mtu anataka hali hiyo ijirudie. Hakuna mtu anataka. Sasa hapo nisema tunaangalia, tumepiga pua chini, tumetoka damu, shughulikie, lakini kubwa tumejikwaa wapi? Kwa sababu siku zote Tanzania tumekuwa tukijisema kujinadi, lakini kushukuru kwamba hiki ni kisiwa cha amani. Tumezungukwa na nchi 8 majirani. Tunachangia makabila takriban 30. Sasa kwa nini Kigoma kuwe na amani, Burundi kuwe na vurugu, wakati watu ni wale wale? Au kuna Wajaluo Kenya na Uganda, I mean Kenya na Tanzania wapo. Kwa nini kuwe na vurugu kule? Sasa tujiulize kwamba nadhani cha kujifunza, wazee wetu waliwezaje wao kuunda taifa na likakaa na amani, walijenga misingi miaka yote hii. Tofauti na wenzetu. Nasema watu wale wale walichofanya nini? Mimi nitaweza kusema kwa ufupi ni kwamba wazee wetu walitengeneza, na iki watu wana labda sababu za kisiasa wanafikiri wataingia kwenye siasa. Ukweli ni kwamba waliunda chama cha umoja wa taifa. Siku hizi unasikia watu wengi wanasema tunatengeneza serikali ya umoja wa taifa, sawa. Lakini serikali ya umoja wa taifa inaunganisha viongozi wa kisiasa waweze kufanya kazi pamoja kwenye serikali moja.
Kwenye serikali moja.
Tofauti na kuunda chama cha umoja wa taifa ambacho kinaunganisha wananchi, alafu kutoka kule wananchi ndio tatokea hao viongozi ambao watafanya kazi pamoja. Sasa kwa Tanzania, mimi nikiangalia Afrika ni nchi pekee kilitokea hicho. Kwamba ukienda ukisoma katiba ya TANU zaidi ya ibara ya 61 inasema nani atakuwa mwanachama wa TANU. Ni wazi mtu mmoja mmoja miaka 18, lakini wanasema vyama vya wafanyakazi, vyama vya wakulima na wafugaji, vyama vya burudani, vyama vya michezo. Washabiki wataongea baadaye wakitaka, lakini ukweli mfano klabu ya Yanga ilikuwa sehemu ya hiyo harakati ya TANU ya kupigania. Egyptian Music Club walikuwa na role, vyama vya wanawake, vya vijana, wametaja yote. Kwa hiyo walianza kuwaunganisha watu, tukatoka kuwa taifa moja, sio nchi moja tu imejaza makabila mbalimbali, hapana. Na wakoloni walijaribu kila mbinu kugawa, hapana. Ndio maana uchaguzi wa kwanza wamesimamia wao, chaguzi mbili, vitu vyote wanachukua TANU, wanashangaa. Tukaweza kuondoa kuua ukabila. Kwa nini hata umoja wa machifu ulikuwa ndani ya TANU?
TANU.
Kulikuwa na vyama vya kikabila, mfano kulikuwa na Chaga Union, rais wake alikuwa hayati Solomon Nkeli Ufo, na baadaye akawa waziri kwenye serikali za TANU. Kwa hiyo muhimu hiyo kwamba wazee wetu waliunda umoja wa taifa toka chini,
Umoja wa taifa toka chini huko.
Tofauti na wenzetu nchi nyingine wamefanya.
Na wenzetu. Umezungumza kuhusiana na kulinda amani. Upi umuhimu wa vijana kwenye kuhakikisha taifa linakuwa na amani? Vijana wana play eneo gani? Ukisema sasa vijana wa taifa hili, hii ndio eneo lao la kucheza, hili ni jukumu lao, hawawezi kulikwepa.
Kwanza wafahamu kwamba unapozungumzia Tanzania unazungumzia vijana. Ukizama takwimu zinasema nusu ya Watanzania, ukihesabu kichwa moja moja, nusu wako chini ya miaka 18. Ukienda mpaka umri wa miaka 40 labda yuko kwenye asilimia 80. Kwa hiyo unapozungumzia Tanzania unazungumzia vijana. Sasa jukumu hilo ni la nani? Ni wazi ni la kwao.
Maana mtu si unalinda nyumbani kwako. Kwa hiyo hilo jukumu ni sema ni automatic. Tanzania ni vijana. Kwa hiyo walinzi wajenga nchi ni vijana, walinda nchi ni vijana. Kila kitu ni wao, nguvu kazi ni wao, kila kitu ni wao. Wazee tupo, tunaweza tukasaidia, tukawashauri na nini, lakini Tanzania ungesema by definition ni vijana.
Wazee wamefanya vya kutosha kwenye kumenta vijana kujua umuhimu wa raha ya uhuru tuliokuwa nao, raha ya amani tuliyokuwa nayo. Nadhani sasa wazee mmefanya vya kutosha kwenye kututengeneza, maana wanasema kizazi hiki hakijaibuka tu, watu wanatengenezwa na ndo yanatoka matokeo. Wazee mmefanya vya kutosha?
Hapana, mimi hilo takiri waziwazi. Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kuna makosa tumefanya, kuna mengine tulishurutishwa. Kwa mfano, ni hasara kubwa sana kwamba kwa miaka 10 tulilazimika kuacha kuwa na jeshi la kujenga taifa. Sasa limerudi sasa hivi watu wanakwenda miezi mitatu. Hiyo mimi unasema hao wanaenda maisha plus. Ile kwa mtu anakwenda mwaka mzima na zaidi, mwaka na nusu enzi zetu sisi. Na mtu anatoka alikulia labda si ametoka kwenye Africanization. Tufanye mtu amekulia Masaki, Oysterbay. Hajui uhusiano wa kula na kufanya kazi. Yeye anajua kula kunatokana na shopping. Ukiwa na fedha unakwenda na fedha inatoka wapi? Inatoka popote. Hata ukibeti unapata fedha bwana, utakula. Lakini kwa National Service unakwenda hata kama ulizaliwa kwa nani, kwanza wote mmelinganishwa, unajua kwamba kumbe huu ugali nakula ni mahindi yale tu. Unaanza kuelewa maisha ni nini. Ile unasemaje, kujenga maisha, kufanya kazi, kuishi pamoja. Unajua yale mazingira ya National Service yanakuwa katika ukakamavu, lakini pia mnaishi pamoja, unajua namna ya kuishi na watu, maana si wote wanakwenda kwenye boarding school. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama jando la taifa. Mimi nafikiri hilo ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho hakipo sasa hivi, au hakipo kwa namna ambavyo kilikuwepo na kilitujenga sisi. Sasa hiyo ni jambo lazima tuangalie. Nadhani turudi kabisa kuangalia kwenye malezi, na tupo sisi. Nadhani tunaweza kukiri, tunasema hiki kilitujenga sisi sasa hivi hakipo. Elimu ya wanaita elimu ya uraia. Sawa, ukitaka kuita elimu ya uraia, lakini ningeita elimu ya utaifa. Na hiyo ndio ingeeleza ambayo nimeeleza kwa kifupi tumefika fikaje hapa na kwa nini sisi tuko tofauti na wengine. Sasa tujilinde vipi tusije tukaiga mambo ya kuiga tu, lakini kumbe yana madhara. Na wengine huwa wanayaleta, mnaona kwa picha nzuri kwamba tu hii poa, haina neno, lakini kumbe ina madhara yake.
Jambo la kawaida. Ina madhara yake. Kanali mstaafu, umekuwa kwa muda mrefu kwenye taifa, unajua, umeona vizazi vikipita vikija, yaliyotokea baada ya uchaguzi Oktoba 29. Ukiambiwa utupe mafunzo ambayo kama taifa tunatakiwa kuondoka nayo, tunatakiwa kuondoka na funzo gani? Hata ikiwa mengi, lakini tufahamu kwamba haya mambo ambayo hatakiwi kuyakwepa, tumejifunza hili na hili na hili.
Kwanza nadhani nilojifunza kila mtu ni kwamba kukitokea vurugu kwa kweli hakuna mshindi isipokuwa yule mtu mwovu. Wote tunaathirika. Nadhani hilo liko wazi kabisa. Lakini mimi nirudi, Rais ameunda tume ambayo itatusaidia kwa pamoja kusema, wazungu wanasema wapi tulijikwaa. Hilo muhimu sana tuangalie wapi tulijikwaa. Na ukitaka kurudi nyuma zaidi kidogo, ukweli ni kwamba duniani hakuna taifa ambalo limezuka tu. Kila taifa limeundwa. Na hakuna mahala ambapo amani inazuka tu au inanyesha kama mvua, hapana. Yote hayo yanajengwa. Sasa sijui kama dakika 5 tunaweza tukasema, lakini la kwanza ni kwamba taifa hili liliundwa. Liliundwa kwa misingi gani? Tukibomoa hiyo misingi halitakuwa salama. Nadhani hilo la muhimu kabisa, limeundwa kwa misingi gani? Na yale ambayo yalifanywa wakati ule ni yapi tuyaendeleze, ni yapi tuyaunde upya na tuendelee kuyajenga katika mazingira mapya, na turithishane kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi.
Kwa sababu mimi nakutana na vijana siku hizi, mfano waeleza hii ya swala la tulikuwa na chama cha umoja wa taifa.
Taifa.
Muhimu ni kwamba lazima tuwe na platform ambayo watu huru wanazungumza, wanasikilizwa. Sasa si lazima kwamba wewe ukisema watu wakubali. Mimi nafikiri inapofika mara watu wanasema sasa sisi usipokubali nani basi tunaleta vurugu. Sasa nasema hapo unadili na madikteta, hapo unadili na mimi nasema wahalifu. Kwa sababu msingi wa jamii yote watu huenda kwa kusema wengi wape. Inawezekana hawako sahihi, lakini ndio demokrasi inatokana na imani kwamba walio wengi watakuwa sahihi most of the time.
Watakuwa sahihi
Inawezekana baadaye wakasema tulikosea.
Tulikosea, ndio.
Kwa hiyo ni kwamba kama umeshindwa kushawishi mara ya kwanza, rudi tena, shawishi tena, shawishi tena. Lakini kusema kwamba bwana msipokubali mimi basi nitafanya fujo. Na kweli Dar es Salaam ina watu milioni 8. Lakini wakitokea watu 10 tu tuseme 20 wana SMG wanatembea mji huo, wote milioni 6 milioni 8 mtachanganyikiwa. Kwa hiyo kufanya vurugu hakuhitaji wengi. Unahitaji kuna wachache. Na bado kuna wengine tunaweza tukajifunza kwa sababu jamii na uongozi kuna misingi yake inatoka hata kwenye jadi. Kwa mfano mimi na interest sana, sijapata shule sawa sawa, lakini nataka kujua Wamasai wanaishije wao na uongozi katika, tunaweza kujifunza nini? Kwa sababu tusiwe na kwa sababu na wanavaa rubega, hapana. Hivyo ndio tulivyokuwa na wazee wetu huko nyuma, waliishije katika jamii zao kwa kusikilizana. Kubwa ilikuwa ni vikao, sio vurugu.
Sio vurugu.
Sio vurugu.
Umezungumza kuhusiana na kufanya kuwapa watu uwezo wa kuzungumza, kusikilizwa na wakati mwingine kufanya maamuzi ya wengi. Siasa ndio maisha na tuwezi kusema vijana wasishiriki siasa. Unaweza kutupa ushauri gani vijana kushiriki kwenye siasa ambazo mwisho wa siku hazitaharibu amani? Siasa safi.
Unajua
Tukaeje kwenye siasa?
siasa, nasema siasa ni sehemu ya maisha, na Tanzania ina mfumo wa utawala ambao mimi si kama kuna nchi duniani katika nilizotembelea na mitembelea nyingi yuko kama Tanzania. Maana Tanzania kuna mpaka serikali ya mitaa. Sasa vijana waanze kushiriki toka kule, kutoka serikali ya mitaa wanakuja kwenye kata, wanakuja kwenye tarafa, wanakuja kwenye wilaya. Sio kila mtu anakimbilia bungeni. Bungeni kwa lazima kuwepo, lakini misingi huko chini huko, ili hata anapokwenda mbunge anazungumza sio ya kwake na aliongea na mshikaji wake mara fulani, hapana. Ni kwamba kwenye ile jamii, kwa mfumo wazee waliutengeneza upo.
Ameyaishi.
Na zamani mimi nilikuwa nafanya kazi, lakini sasa siku hizi unakuta mimi sioni vijana wanashiriki ngazi hiyo kama mfano wakati wetu. Yeah.
Sa
Basi, nitaka niwape taarifa njema kutoka Azam TV. Au tayari nitaka niwape tena.
Tayari ushatupa taarifa.
Na shida ya akili.
Kumbushe tu. Nikukumbushe kwamba tunaendelea kuzungumza hapa na unaweza pia kutufuatilia, tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Unaweza ukaenda hapo pia ukatufuatilia. Tupo na kanali mstaafu wa jeshi Joseph Simba Kalia tukizungumza kuhusiana na umuhimu wa Tanzania kujifunza kutokana na madhara ya vurugu za uchaguzi wa Oktoba 2025. Kama taifa unadhani ikitokea jambo kama lile kimataifa, nini kinabadilika? Taswira gani inaanza kufika huko na tunatokaje huko?
Nisema ya kwanza ni jambo la aibu iliyotokea, si jambo zuri, sio wenyewe hatujalifurahia. Na mtu yote ambaye ni anaipenda nchi, anapenda wa Tanzania hawezi kuona kwamba ile ilikuwa ni nzuri. Mtu ambaye anaona ni nzuri au anashangilia kwa namna moja nyingine, si mtu anayetakia nchi yetu mema. Sasa kubwa hapa ni kwamba vile vile, kwa sababu kuna watu waliona, unajua ukisema Tanzania ni kisiwa cha amani na ilikuwa hivyo, si watu wote walikuwa wanafurahia hiyo sifa kwa Tanzania. Wengine walikuwa wanaona ni mbaya sana. Sasa kumetokea sababu kuzomea. Zomea kwa nguvu sana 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 sana. Na sasa sisi tuingie tena kuingia kwenye kujizomea, kwa sababu mimi nitatoa mfano. Marekani ni taifa ambalo limekuwepo kwa zaidi ya miaka 200.
Na watu wengi sana wanaangalia kama mfano wa demokrasia na utawala bora kadhalika kadhalika, kweli au hapana? Hiyo inaweza kuwa mazungumzo ya siku nyingine. Lakini miaka 4 iliyopita nafahamu kulikuwa na uchaguzi, rais alikuwa madarakani, hakukubali matokeo, akaenda akahamasisha washabiki wake, wakaingia bungeni, wakashambulia bunge. Watu wamekwenda kutoa kinyesi ndani ya sakafu ya bunge. Kuna aibu zaidi hapo? Sasa nasema ingekuwa vyombo vya habari vya dunia vinamilikiwa na watu wengine ambao hawataki, wangetangaza sana, lakini wao walitangaza kidogo. Baadaye wameunda tume, nasi tumeunda tume, walikutwa na makosa, wameshtakiwa, sijui. Lakini nataka kusema ni kwamba ili sasa lisitufanye tujione sisi sasa watu wa ovyo kabisa na nini, hapana. Hapana. Hii imetokea kwa mataifa ambayo kama inasema Marekani wengi wanaangalia kama mfano. Lakini yametokea mambo, jambo la aibu, lakini wao kwa sababu wana control na vyombo vya habari wameweza kama kulizima. Lakini bado kuunda tume, sijui wamefanya uchunguzi na nini, kuna wamepelekwa mahakamani, kuna watu nadhani wamefungwa, mtu akifuatilia. Kwa nasema hili tia lisitufanye tujione kabisa bana sisi, hapana.
Tujidharau.
Hapana. Bado tuwe na fahari ya kuona kwamba sisi ni Watanzania. Nyinyi vijana ni Watanzania. Makosa yalitokea ndio. Mtu yote mkweli anapofanya kosa au kosa linapotokea anakiri lile kosa. Lakini usikubali sasa kwa sababu kosa limetokea basi uwape nafasi sasa maadui wako wakuzomee na nini. Na mimi kwa kweli nashukuru sana kwamba rais amechagua tume. Taarifa yao tutaiona, lakini asitokee mtu kutudanganya kwamba atatoka alikotoka yeye aje atutengenezee. Mimi hilo vijana nitawaambieni msikubali. Mkienda huko mmepotea.
Msikubali. Mmepotea. Vyombo vya ulinzi na usalama inapotokea ishu kama ile, macho ya sisi wa Tanzania tunatazama wao, wanatuelekeza tufanye nini. Ipi nafasi yao? Nini wanatakiwa kufanya kuzuia hali kama ile isije kajirudia tena?
Sasa vyombo vya ulinzi na usalama viko vingi na kila moja lina majukumu yake. Sasa mimi nitazungumzia kimoja ambacho mimi ni sehemu yake ndio nilikolelewa. Ukisoma sheria ya ulinzi ya Tanzania, na hiki kitu kipo hata nchi nyingine. Mimi mafunzo ya ofisa nilipata Canada. Na ukifanisha na hapa kuna kifungu cha sheria kinazungumza aid to the civil power, kwamba inapotokea civil power, hivi civil power mpaka polisi kiusalama ni kama civil power, wakishindwa sasa ni emergency au emergency aina yoyote, dharura aina yoyote, kisheria kipo kifungu kinasema sasa jeshi, kama sasa jeshi la wananchi linaitwa au linaomba sasa kuja kusaidia kurudisha hali katika iwe ya kawaida. Na jeshi watu wanaona tu nafikiri ni parade. No, jeshi kumetokea emergency ya sijui wakati unaomba wakati fulani Muhimbili kuona mgomo na mgomo. Walipelekwa kwa jeshi likanani. Kwa jeshi ndani lina watu wenye taaluma mbalimbali, uwezo mkubwa, unaweza kufanya.
Tofauti tofauti,
Sasa tunapofikia hapo kwa kweli ni kama wanasema civil power imeshindwa. Na upo utaratibu, mkuu wa mkoa anaandika barua na huu utaratibu wa kisheria kabisa. Na wanajua kwamba tukiwa nyumbani hapa tunaenda kulinda usalama, sio kupigana na adui. Pigana na adui tunakwenda vitani huko nje. Kwa taratibu hizo zipo na isionekane kwamba mbona wameingia na hapana. Ikifika mahala ambapo wanasema hapa lazima tuishi jeshi, jeshi litaingia. Na jeshi lina mafunzo ya namna gani kukabili dharura ambayo imetokea, ambayo inahitaji sasa jeshi kwenda kusaidia. Wakimaliza wanarudi kwenye majukumu yao.
Zipo taasisi, tunamaliza malizia, zipo taasisi muhimu na nyeti kweli kweli, ikiwemo sisi vyombo vya habari. Unadhani kwa wakati kama ule na kwa wakati huu ambao kila mtu anatamani kisijirudie tena, unaweza kutushauri nini, kushauri taasisi kama vyombo vya habari nini cha kufanya wakati huu?
Nyinyi vyombo vya habari lazima mfahamu na mkubali kwamba nyinyi ni sehemu ya semaji adult education na walimu wa umma. Kwa hiyo mnafundisha, mnatoa habari, mnaweza mkahamasisha, mnaweza ukifuatilia mauaji ya kimbari yaliyotokea Burundi, yaliyotokea Rwanda.
Vyombo vya habari vilikuwa vinahamasisha, vilifanya kazi mbaya sana ya nani. Lakini mfano ukija wakati wa tunapambana na majeshi ya Idi Amin, vyombo vya habari vilifanya kazi nzuri sana kuhamasisha, kuwaunganisha Watanzania kuweza kukabili hiyo hali. Wakati wa vita vya ukombozi kusini mwa bara la Afrika, ile ambayo Mabibo sasa hivi kumejengwa viwanda pale, ilikuwa ni Radio Tanzania tu. Kazi yake ilikuwa ni kupeleka habari kwa nchi zile ambazo zilikuwa katika harakati, kuhamasisha watu kule, kuwapa elimu ya siasa, kuelewa. Kwa vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana na wajibu mkubwa sana kujenga au kuharibu.
Nafasi.
Kwa hiyo vyombo vya habari vinaweza vikafanya moja kati ya mawili, au vikatetea vikajenga maslahi ya nchi, au vikabomoa na vikaharibu. Na ukitizama mfano sasa hivi vita ya Iran, mfano ukiangalia na Marekani, utaona kabisa kwamba vyombo vya habari vya Marekani hata kama inabidi pengine vinaongea uongo, pengine vinaficha habari, pengine unaweza kusema vinapindisha ukweli, lakini kwa kutetea maslahi ya nchi. Kwa hiyo vyombo vya habari wafahamu wao ni wapiganaji, wao ni walinzi, wao ni watetezi, wao ni wahamasishaji wa mambo yote ya maslahi ya taifa, na weke utaifa wa Tanzania mbele.
Nchi yao. Mbele. Kwa dakika mbili za mwisho hizi, kwenye elimu ya kwa vijana mara nyingi huwa linatajwa neno uzalendo. Vijana kuweni wazalendo kwa nchi, vijana wekeni uzalendo mbele. Kwa dakika mbili mwambie kijana mzalendo ni yupi, anayefanya nini?
Mzalendo kwa kifupi kabisa ni anayeipenda nchi yake. Wazee wetu waliweka kanuni 10, wanasema ipende nchi yako kuliko chochote, kama mama yako mzazi. Na ni wanasema ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio yeye umpende zaidi ya nchi yako. Lakini najua huwezi, wewe bwana Mtei, huwezi sijui umeoa hujaoa, lakini umeoa basi kabla hujaoa unaambiwa kuna binti fulani ambaye ni mkeo sasa hivi, yule nadhani angekufaa uwe mwenza.
Nimeoa.
Hutampenda kabla hujamfahamu. Kwanza utataka umfahamu, ukimfahamu ndio unampenda.
Mfahamu kwanza ndio unampenda.
Sasa kwa kweli kuna umuhimu sana vijana wa Tanzania waifahamu nchi yao na uzuri wake na majaliwa yake. Ile nyimbo unatazama nchi utaona nchi nzuri yenye mabonde, uwe wimbo huo unatoka moyoni kabisa, wanaifahamu Tanzania, na ukiifahamu Tanzania mnayo utaipenda.
Utaipenda.
Yes.
Mzee, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Asante sana kwa mwaliko wako.
Asante sana, na tunaamini pia vijana tunaendelea kupeana hizi elimu, kujifunza na kupata uzoefu. Unapata nafasi ya kukaa na vijana hivi ukawaeleza, tofauti na kwenye vyombo vya habari kama hivi, kuwaeleza ukasikia maoni yao.
Napata kwa kuzungumza moja moja, lakini vile vile mimi ni mkufunzi kwa mseme mwezeshaji kwenye mafunzo ya viongozi, lakini pia vijana kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawakaribisha chuo cha Mwalimu Julius Nyerere, kile shule ya Mwalimu Julius Nyerere iko Kibaha kule pia ni mwezeshaji mimi, na kwingine ambapo naalikwa na kuongea na vijana.
Sawa bana, asante. Sisi tukirudi hapa saa 2 kamili itakuwa ni muda wa news update, lakini kibiashara zaidi tulikuwa na Joseph Simba Kalia, huyu ni kanali mstaafu wa jeshi, tukizungumza naye umesikia uzoefu kuhusiana na masuala ya kitaifa, uzalendo. Tulikuwa tukizungumza kuhusu umuhimu wa Tanzania kujifunza kutokana na madhara ya vurugu za uchaguzi mkuu mwaka 2025.